Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha alahibba, ni zipi amali ambazo hazitokuwepo katika mizani yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Qiyama? Ni amali tatu ambazo hazitokuwekwa katika mizani yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Qiyama. Amali ya kwanza ni ipi? As-sabr. Ni mtu ambaye atakayefanya sabr. Sabru haijawekewa idadi ya sawabu ambaye atakayepata mwenye kufanya sabr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwalipa wale ambao aliwapatia mitihani wakafanya sabru, aliwapatia maradhi wakafanya sabru, aliwapatia mitihani ya aina tofauti wakafanya sabru, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwalipa ujira ambao hauna hisabu, hauna kifani. Jambo la pili, asiyam, nayo ni kufunga. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukawa miongoni mwa wale ambao wameidiriki Ramadhani na tukafunga. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tukubalie saumu zetu. Ndugu zanguni katika imani, yule mtu ambaye atakayefunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, basi vile vile hajawekewa idadi ya sawabu ambazo atakayelipwa mfungaji. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika hadithi al-Qudsi, anasema kullu amalu ibn adam lah, hakika amali zote za mwanadamu ni zake ambaye anazozifanya, illa saum, isipokuwa saum peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala asemaje? Fa innahu li, hakika hiyo saumu ni yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ana ajzi bih, hakika na mimi ndiye nitakayelipa saumu hiyo. Jambo la tatu, alafu anin nas, ni mtu ambaye anayesamehe watu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtu ambaye akikosewa anasamehe, ni mtu ambaye anapoombwa msamaha basi anatoa msamaha. Watu kama hao Allah subhanahu wa ta'ala hajaweka mipaka ya malipo ambao watakaolipa. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala vile vile asema katika Qur'an, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule mtu ambaye atakayefanya kusamehe watu na akafanya sulhu kwa wale ambao baina ya wale ambao waliokosana, basi hakika watu kama hao ujira wao upo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahibba, hizi ni amali tatu ambazo wewe mwanadamu utakapokuwa nazo, basi fahamu kwa ya kwamba hizi amali hazitokwenda katika mizani tena, hazina idadi ya malipo ambayo zimehadidiwa, bali Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anafahamu ni malipo gani atakayoyatoa katika watu kama hao. Wayunadi munadi yawm alba'th, hakika ataita mwenye kuita siku ambayo ni ya kufufuliwa. Aina alladhina ajruhum ala Allah, wako wapi wale ambao ujira wao uko kwake Allah subhanahu wa ta'ala? Basi wale watu ambao wamefanya sabru kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakafunga kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, wakasamehe kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa ni wenye kusogea mbele ili wakwende kupata malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sumu wasbiru wasfahu, enyi ndugu zanguni, fungeni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, fanyeni subra katika mitihani kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile wasameheeni watu kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alani Allah wa iyyakum wa walidina wal muslimina mimman yunadi alaihim bihadha nida. Allah subhanahu wa ta'ala anijalie mimi na wajalie na nyie na wazazi wetu na Waislamu kwa ujumla miongoni mwa wale ambao watakaoitwa katika munadi kama huyu wakienda kupata thawabu kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Ungana nasi kujifunza, kueneza na kukuza Uislamu. Nurul Qalb TV, nuru ya moyo wako.